Tungependa tukae mpaka asubuhi, maanake ni mada pevu, lakini itabidi tupeleke kidogo teketeke ili kuweza
Kwa kweli kabisa, maanake ukiangalia kuna swala zima la vile ambavyo inasemekana kwamba Harambee Starlets huenda isiende kucheza katika ule mchezo ambao wa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwakani kule nchini Japan. Kisa na maana hakuna pesa. Kumekuwa na malimbikizi mengi tu ya madeni ambayo yamekuwa yakiwekwa na federation na mashirikisho kwa sababu ya maandalizi ya mechi ambazo zimepita, na sasa punda amechoka. Nika anasema kwamba ni wakati wa kutoka katika zile mechi kama timu haipati ufadhili itakuwa ni kilio kwamba Ghana imepigwa hapa nyumbani, lakini timu haiendi popote.
Jacob, hili jambo kwangu ni jambo serious sana. Nataka kuiongelelea na ile seriousness ina deserve. Kwa nini? Tulikuwa na Harambee Stars, tukapewa 240 million, tukaenda AFCON, tukadeliver maandalizi the best kwa historia ya Kenya, tukalipa wachezaji almost 2 million shillings each for that journey we made, na tukaonyesha kwamba tunaweza deliver kitu inafaa. Kuanzia mwaka mzima, Jacob, tumeapply pesa kwa ministry kupitia zile channel PS alituambia. Tuka apply kwa Commission of Sports, tuna apply kwa KNSC, lakini hawa wasichana wetu wa Starlets for one year for some reason, na hajatueleza ni nini PS Kaberia akaamua kwamba hatowahi wapatia pesa. And I want to go on record nikikwambia hivyo kwa TV, kwa show yako leo Jacob. Na ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu hawa wasichana wetu wamejitolea na flag, wakapigania nchi. Kila wakati nikienda kuwaona, msichana ana mtoto mdogo, tuna pesa yake 100,000, natoa yangu ya mfuko 20, asiende nyumbani njaa, naandikia PS, nafuata process. Last year Cup of Nations hatukuwalipa, tuliwapatia 20,000 wakienda home. Tuna incur deni utalii, Safari Park, Sports View, kwa sababu ya jina zetu tunaongea nao, tuchukulieni hawa wasichana. Tuna incur deni ya flights. President Uhuru Kenyatta ameniambia mara mbili, kijana, mambo ya national team kukosa pesa imeisha. Nimeweka sports fund itakuwa inawapa pesa, msije hapa siku nyingine na kelele. Nikamwambia asante President. Mara mbili wasichana hawajapewa dururu, tumeapply, inakwenda kwa PS, anafungia kwa drawer na anapotea,
Shida ni nini? Kwa sababu
Na kuna swala moja hapa kama rais ambao nataka kuweza kuuliza.
hatujui. Yes.
Kuna nguzo mbili ambazo ni muhimu kwako. Kuna serikali ambayo ndio yetu ya nchi ya Kenya katika uongozi wako, na pia kuna ile FIFA. Katika hizo nguzo mbili, ni nguzo gani ambayo inakupa ushirikiano bora kushinda ingine?
Sisi kama sio FIFA hatungekuwepo. FIFA inatupatia 100 million kila mwaka, na hizo pesa FIFA huwa imewekea kazi fulani. Hauwezi tumia hizo pesa for national teams. FIFA huwa wamewachia national teams, serikali na sponsors. Sasa sponsors wetu ni wale super, ni wale SportPesa na wale Betin waliokwenda. Wale wengine tumezungumza nao 45 hawajakuja. Tunaendelea kuzungumza nao, lakini tukifanya hivyo president mwenyewe akaweka sports fund na akatuambia kwamba Rashid, hii sports fund itasuluhisha sio mambo ya football peke yake, mambo ya zote. Sasa imefika hivi, tumeandikia parliament na shirikisho zote. Kwa nini athletics wana hiyo hiyo shida? Rugby wamenieleza juzi wako na auctioneers kama mimi. Sisi tushapata auctioneers mpaka tukazoea. Siku hizi ukisemanga kesi ya kotini ya auctioneers pale football unakuwa tu kila mtu anacheka. Ishakuwa mbaya mpaka ikakuwa mahali imefika mbaya. Sasa tunasema hivi, hawa wasichana wamepiga World Cup participants Ghana, home and away tukawapiga, ni historia. Na sasa wanafaa kucheza na Zambia tarehe 4. Mimi nataka kukuambia hivi Rashid, nimetumia pesa zangu mwenyewe kuendelesha hawa wasichana nikingojea kwamba PS, kwa sababu tumeelezwa vizuri Commissioner of Sports
Lakini unapoelekea nataka nikutahadharishe, maana najua unapoelekea. Ikiwa utaelekea mseme kwamba mtasusia hizi mechi, kuna uwezekano ukapigwa marufuku.
ni sawa, lakini mimi nasema hivi, lakini mimi nasema hivi, lakini mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, hizi mechi zote umeona zimechezwa, tumejikaza tukapata deni, zingine tukalipa.
So lazima kama kuna njia za mbadala zitafutwe, lakini kususia itakuwa zitaribia.
Harambee Stars Mozambique, Harambee Stars Uganda, Malawi home and away ya Starlets, Ethiopia tukawapatia mpaka na friendly, tukacheza Ghana home and away, tukajistahimili, tukaenda. Tukiitia pesa haongei, atuambii chochote PS. Ukiuliza CS anatuambia nini CS Amina? Haya mambo nimepelekea PS, ongea na PS. PS ukimuuliza no response, ukiandika barua no response. Hizo barua nimewatumia, mmeziona, tunaziweka wazi. Sasa tumesema hivi, ikiwa wiki ijayo itafika siku ya Jumanne, Jumatano, hizi pesa hazipo, hii team haitokwenda kampa, hatuna pesa. Waelewa? Ni kumaanisha kwamba hiyo qualifier ya Zambia mimi na Fida wanza kushinda hawatacheza. Sasa tuko na qualifier ya Harambee Stars pale Egypt. Huu mchezo ukiendelea, kwa sababu tumeambiwa vizuri na chairman wa Sports Fund na CS kwamba pesa ziko. Hatuelewi ni kwa nini tumefuata procedure yote, hatuelewi ni kwa nini tumeapply fedha. Commissioner of Sports anatuambia tumepitisha hizi, tumepeleka kwa Sports Fund Administrator, hajatuandikia, hajatuambia makosa yetu ni nini. Miezi 4 imepita.
Labda kwa upesi sana President, kwa sababu kuna swala ambalo nataka mambo tukifika hapa huwa ni kama kumalizia swala nzima ambalo limetokea hilo, kuna baadhi ya matakwa ambayo huwekwa wazi ndio fedha zitoke, na mengine labda ambayo huwekwa kando.
Kwa kumalizia, naam.
Labda mnaweza kutueleza nyinyi kama mashirikisho huwa kuna shida fulani ambayo labda mnakubana nayo, mnaambia kwamba mpaka utimize hili ambalo labda haliko wazi ndio pesa zitoke. Nambari 1. Nambari 2, manake itakuwa ni vibaya sana kwa mtu ambaye anatazama katika runinga Citizen leo kutoka kama hujasema kuhusiana na OB van.
Tuanzie hapo kwa Obivan.
OB van iko wapi?
Kwa kumalizia,
So mimi nasema hivi, na nataka kuwa summaristic ndio, kwa sababu hauna time. Ningetaka nipate time nzuri kwa sababu kuna watu wame misinform wa Kenya na hili jambo. 2017 AGM ya FKF ilipitisha kwamba tununue 2016 kwamba tuwe na OB van ndio tufanye product zetu tuweze kuimprove quality na kupata pesa kwa shirikisho na Premier League. Tukakwenda FIFA kwa mara ya kwanza, tuka apply kwa miezi 6. FIFA ikaangalia request, ikapitisha, ika-approve, ikasema mnaweza fanya. Tukaanza na FIFA, tukapata procurement process inahitaji at least proposal ngapi? 3. Zikaja, tukawapatia na FIFA. Wakaangalia wakasema iko sawa. Hii kampuni inaitwa WTS, tunawajua. 2014 Brazil walitufanyia kazi. Na kwa sababu walikuwa na supply SuperSport hizi vans, wapeeni kazi.
Mkoa wafuate.
Tukaongea nao, tukawapa kazi, tukawapa kandarasi, tukaongea na FIFA pamoja nao, tukawa kila mtu ameridhika. Wakaenda SuperSport wakatuambia hii truck ya SuperSport kwa sababu nanunua second hand, chukueni hii itakuwa sawa. Tukafurahi kwa sababu ilikuwa tupate haraka. Na ukweli kabisa Rashid, wakatupa ile van. Tukaanza kufanya production na mshaniona katika Radio Citizen nikiwa ndani ya van. Ikiproduce mechi, tukaproduce FKF Cup, ikawa iko sawa. FIFA ikatuambia basi ni sawa. FIFA wakaja na expert, wakaangalia ile van wakatuambia iko sawa. Wakarudi wakaambia FIFA iko sawa, FIFA ikalipa. Tukawalipa wale WTS. Kwa bahati mbaya, ikielekea mwaka uliopita kuisha, walikuwa na deni wale WTS
Ambalo lenu ama lao wenyewe.
katika benki. Deni lao walikuwa nayo kwa benki, vile unachukua loan Rashid na
Then
Naam, naam.
hujalipa. Benki ikaenda kotini, na huu mwaka ukianza benki ikasucceed, koti ikaweka katika administration, wakanyang'anywa assets zao zote na wakakuwa frozen. Mimi nikakwenda London kuelewa haya mambo, nikaonyeshwa, nikaambiwa hawa watu wamepelekwa kotini. 2017 walikuwa wamemake profit ya 25 million. Haungejua mtu amemake profit kwamba anaweza kuwa na deni.
Naam, naam.
Sisi tukaenda Rashid, tukawapa kazi, hawakutimiza, wakawekwa katika administration. Sisi sasa FKF tumewekwa kama creditor kwamba wale administrators wamepewa hii kazi, wakiendelea kurecover pesa hapo ndo watatulipa sisi. Ni story moja straightforward sana, sio straight, ni mambo ya siasa hii tumefanya na wenzetu wataki kuleta papers, ndio wanataka kuleta hii maneno ionekane kama kuna maneno.
kwa hivyo unamaanisha ni kwamba katika the whole process kwamba kulikuwa na uwazi kwamba FIFA haiwezi kapiga FKF kiboko kwa sababu ya kitu ambacho kimefanyika, kwamba hadi sasa hakuna OB.
And I want to tell you this Rashid, the new FIFA kuanzia last year hakuna van, ningeshapigwa kiboko nikaenda.
FIFA inajua. Sema kitu habari.
Kama kuna kitu tulifanya ningeshaenda. Hata hii kura mimi, hata si nyinyi mngenitoa, ningeshatolewa na wale.
Kitolewa na onya. Naam, kwa kweli wala ni mjadala mpevu sana, mjadala kuna mengi tumeweza kuyazungumzia. Ameweza kukueleza kwamba baadhi ya vile vilabu ambavyo vimeshindwa kuweza kwenda viwanjani wameweza kutuma barua, wengine wakisema kwamba watajitahidi, lakini sheria ipo. Kama itakuwa mechi tatu mtu hajajitokeza kiwanjani, mtu ataweza kushushwa tu na soka iweze kuendelea. Wapo wafadhili, anasonga mbele kuweza kuwatafuta mwaka unaokuja inshallah, anasema mwezi Septemba hapo kuna tukapata wafadhili ambao wataweza kuingilia kati, kuondoka na kuachia wengine. Nasema hii bahari Mawimbi yake bado sio makali hivyo, ataogelea tu akiwa na imani kwamba ataweza kubadilisha masuala ya soka hapa nchini Kenya. Kuna mengi za kuyazungumzia, lakini macho yote kwa wanamichezo nchini Kenya atakuwa anaelekezwa pale bunge Jumatano kuweza kusikia naye Bwana Peter Kaberia atakuwa na yapi ya kusema, mbona anachelewesha pesa. Itakuwa ni moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen. Asante sana. Starlets nayo kama unavyojua, wakikosa hela hawaendi mechi hizo mbili za Zambia, tutapigwa marufuku. Harambee Stars kukosa pesa pia itakuwa shida. Ipi njia sawa? Siandike na mate. Team Blue ina changamoto, serikali ndio mtetezi pamoja na FIFA.